Kimbia hapa uje mama. Nitajua namna ku maintain muda wangu. Njoo utoe ushuhuda. Unajua shuhuda zinajenga, mnaelewa eh?
Amen.
Shuhuda zinafanya nini?
Zinajenga.
Zinajenga. Najua mko wengi, lakini sababu ya muda nitaruhusu wachache. Na una ushuhuda.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Mtumishi wa Mungu na ushuhuda hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Karibu.
Amen.
Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Haleluya. Amina sana. Kwa majina yangu naitwa Wema Meshak Patrick Kalani Mazengo. Nasali kwa mchungaji Patrick Kalani Mazengo pale Kivule. Amin. Na kila sababu za kumshukuru Mungu kwa mambo makuu ambayo amenitendea. Jumatatu tulifundishwa somo la ujasiriamali, na wakati wanatufundisha sikuwa na fedha wala sikuwa na biashara, sikuwa wala na mtaji wa kufanya kazi yoyote, na wala nilikuwa sina kazi. Na ombi langu kubwa nilikuwa namuomba Mungu ya kwamba nipate fedha ya mtaji. Lakini namshukuru Mungu, siku ile ya Jumatatu tulifundishwa vizuri. Ilivyofika siku ya Jumanne alisimama askofu sio huyu lakini Askofu Zakaria akasimama akawa amefundisha pale wakati anatufanyia maombi.
Zakaria.
Katika kuomba, wakati nanena, nikasikia kwamba nimeshapokea.
Amen.
Alivyonibandika mkono nikasikia kwamba nina amani. Na namshukuru Mungu katika siku ya leo ametenda jambo kubwa na nimepata fedha ya mtaji ninayo kwenye mkono.
Amen.
Makofi kwa Yesu aliye hai. Amen.
Amina, namshukuru Mungu kwa hilo.
Barikiwe sana. Mwingine.
Amina. Bwana asifiwe, watumishi wa Bwana.
Amen.
Kwa majina naitwa Elinipa James, nimeokoka nampenda Yesu, nimetokea Kibaha, picha ya ndege. Na mimi nina ushuhuda.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea kwa kweli. Maana nilikuwa kama wanawake mnavyojua mambo yetu yale tunayoyafikia, tunavyoyaonaga kila mwezi. Mimi nilikuwa kwa kweli mwezi huu ulioanza nilianza kuona hizo tarehe, ikaenda ikanipeleka mpaka jana ilikuwa tarehe ya 15. Nilikuwa namwambia Mungu naomba unisaidie, lakini Mungu akaniletea mtumishi wake ambaye alinibandika mkono mahali hapa. Alijua sijui tatizo letu, akatubandika mikono mahali hapa. Yaani usiku sijatumia zana aina yoyote.
Mtukuze Bwana Yesu, ndiye ametenda.
Amen.
Niliamka hata asubuhi nikaenda bafuni naoga, sioni chochote. Maumivu niliyokuwa nasikia tumboni, yani nimepona kabisa, sisikii maumivu aina yoyote toka sasa hivi.
Maumivu yote yamekwisha.
Nimepona, namshukuru Mungu.
Amen. Makofi mengi kwa Yesu.
Namshukuru mtumishi wa Bwana.
Barikiwe. Sifa kwa Yesu. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Basi hata na mimi napenda kumshukuru Mungu kwa mambo makuu ambayo amenitendea jana. Jana sikulala hapa, nilikuja tu kwenye yale maombi ya askofu, nikasema nataka askofu akaniwekee mkono. Nikaja kweli haraka haraka hapa, akaenda hivi nikarudi, akarudi hivi na mimi nikaenda hivi. Nikawa napeleka kichwa changu haraka haraka ili nini aniwekee mkono. Kweli akaniwekea mkono, nikasema kwa kuniwekea mkono askofu vitu vyangu vimefunguka. Yaani jana niliona vita ambayo sijawahi kuiona. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni jioni, niko pale kazini kwangu. Yaani nikaona tu ile usiku panya amepigwa, yani ametoka huko kwenye friji huku juu, kapigwa kashuka hadi chini ti. Sasa nikajiuliza huyu panya amepigwa na shoti ya umeme? Sikupata majibu. Baadaye nikazidi kuendelea kumwangalia. Naona akiinuka anaanguka tena chini. Nikawa yani nimebakia pale nashangaa namwangalia panya anavyopigwa. Yaani panya mkubwa, sio unaweza kusema sio panya buku, sio panya gani. Mpaka nikawa najiuliza huyu panya sasa aliingiaje humu ndani? Ina maana alikuwa anakaa hapa kwenye TV. Sikupata majibu. Lakini kwa sababu jana mchungaji alitufundisha akatuambia kwamba vita ya uchumi. Nikamuona Mungu jana alivyonitetea. Panya yule akapigwa, yani akakauka kabisa, akaniosha miguu hivi. Kasema kumbe vita ilikuwa humo
Amen.
Umeshinda vita.
ndani. Amina.
Amen.
Utaona mafanikio makubwa kuanzia sasa.
Asante Baba.
Amen.
Sifa na utukufu apewe Yesu aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amina. Mimi sikuwepo wakati mtumishi wa Mungu anafundisha, lakini nimesimama hapa niweze kushuhudia matendo makuu ya Mungu, kwa sababu nimeona ninawiwa, ikiwa nitanyamaza kimya nitakuwa sina shukrani mbele za Mungu. Nafikiri wote mnaniona nilivyo. Tarehe 1 kambi wakati inaanza nilikuwepo mahali hapa, nilihudhuria.
Jioni nikarudi nyumbani, lakini Jumanne wakati nakuja kwenye kambi mahali hapa, nikiwa njiani eneo la Matumbi, kituo kimoja kinaitwa Ali Hamza, tulikuwa tumepanda bajaji. Alikuja mwenye gari, alitoka saiti nyingine barabara ya ng'ambo, akaingia barabara ya upande wetu, akatugonga. Mimi nilikuwa mlangoni kwa ile bajaji, kwa hiyo mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuchomoka, lakini nimemwona Bwana akinitetea. Hivyo nikaona sina budi kushuhudia matendo makuu ya Bwana. Nilimwona Mungu akinitetea. Ilikuwa nife pale pale, lakini nimeona uweza wa Bwana. Nimeona matendo makuu ya Mungu na sasa ni mzima.
Amen. Makofi kwa Yesu.
Sina kiungo kilichovunjika, Bwana amenitetea.
Tumekataa mauti kwa jina la Yesu.
Na niliona bajaji ikisukumwa ikisogezwa mbele ili isinigonge kichwani na mgongoni. Kwa hiyo ni hakika Bwana anaweza yote.
Amen.
Ninayo mengi, lakini namshukuru Mungu kwa haya.
Sifa kwa Yesu Kristo aliye hai.
Mungu awabariki.
Amen.
Asante watumishi wa Mungu kwa maombi.
Karibu mama. Makofi kwa aliyetuma nauli na Yesu atukuzwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Tumsikilize mtumishi wa Mungu hapa.
Nipungie mkono namna hii. Asante. Ninamshukuru Mungu ambaye ni mwema. Jana nilimwona Mungu macho kwa macho, sema amen. Kama ambavyo nilishuhudia jana jioni wakati mtumishi wa Mungu amemaliza kuhubiri, tumeingia kwenye maombi, tumeshika sadaka. Nilisikia sauti ya Mungu, mtumishi wa Mungu. Sauti inaniambia, ninakwenda kukuinua kwa viwango vya hali ya juu sana.
Amen.
Na utaiona ishara hapa hapa. Sasa nikabaki ninajiuliza, na nitaiona ishara gani ambayo Mungu ataifunua niweze kujua kwamba anakwenda kuniinua kwa viwango vya hali ya juu. Tulipomaliza maombi, umeshaondoka, kwa tumekaa pale. Nikuja nikashangaa na kuja kuinuliwa napandishwa madhabahuni, wakati ninajua kwamba siku zote niko hapo ninasoma na wananiona, nafanya nao kazi. Sasa wakati wananiinua ndio nasikia naambiwa hii ndiyo ishara ambayo nimekuonyesha kwamba ninakupandisha kwa viwango vya hali ya juu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu ambaye amejibu maombi yangu na kilio changu ambacho nimekuwa ninamwambia Bwana. Mungu abariki sana.
Amen.
Amen.
Tumpe Yesu makofi. Ninaomba tufahamu kwamba hayo yote yanayotendeka ni kwa neema ya Mungu.
Amina. Askofu, labda watu wengine hawajaelewa. Na kweli mwinjilisti nani?
Leonita.
Leonita. Yeye ni halmashauri ya kanda, ni kiongozi wa Tembe kanda.
Ndio.
Lakini miaka yote hakosi kwenye kongamano la WWI. Na hata hatukuwahi kabisa hata kugundua kwamba huyu ni kiongozi mwenzetu halmashauri ya kanda kumweka hapa. Lakini mimi niliwahi kwenda kwenye kongamano la Tembe. Tukafika kule tena tulikuwa na wewe. Wakatuweka kama viongozi wa kanda, wakatuweka mahali. Lakini sisi tulikuwa hatukufikiria. Hata jana hiyo tukasema do. Bwana alijibu maombi yake.
Amen. Makofi mengi. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Baba samani. Mimi ndio nilienda kumuinua huyu mtu pale, na sikuwa naenda kumuinua yeye. Mimi nilitumwa nikamuinua Mama Tingisa na Mama Makukula waje huku mbele. Nikaenda pale kwa Mama Tingisa, nafikiri watu wa eneo hilo mnakumbuka. Nikawabembeleza sana Mama Tingisa na Mama Kukula, wakasema si tuache hapa hapa, sisi tunaondoka muda sio mrefu. Hasa nikaona hapa ninamuinua, ndio nikajikuta nimepita kwa Leonita, tuende mbele. Ndio njia ilivyokuwa.
Haleluya. Mungu akitaka kutimiza kusudi lake huwezi kuzuia. Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Yaani Mungu akiamua kutimiza anachotaka kutimiza, lazima itatimia vile kama ambavyo Mungu amesema. Itakuwa vile vile kama Mungu alivyosema. Hey. Paulo mtume anapelekwa Rumi akiwa mfungwa. Akamwambia wanaume, changamkeni, nisikilizeni mimi. Malaika amesimama akaniambia, ametumwa na Mungu ambaye yule anasimama mbele yake, kwamba Hautapotea hata unywele. Tutavuka wote na itakuwa vile vile kama Mungu alivyosema. Kwa ndugu zangu, haya yote mimi kuna baadhi wengine ambao tunafahamiana wako humu, wanafahamiana na familia yangu, waliandika message. Tena nidhani watakuwa miongoni watakaoshuhudia. Hii ni ishara kwamba wengi wametendewa lakini hawana ile hali ya kushuhudia kwa haraka. Amen. Tumtukuze Bwana kwa yale ametenda kwa kambi hii.
Hallelujah.
Wengi wameandika message kwangu kwamba tunashukuru Bwana ametuhudumia. Nataka niseme hivi, yote yaliyotendeka ni Yesu ametenda, wala sio Mabuga. Amen. Na ni kwa neema ya Mungu tu. Sema amina. Kwa tumrudishie Mungu tukufu mwingi kwa matendo yake makubwa. Na mtumishi wa Mungu Leonita ni ishara ya wengi mliokaa huku.
Amen.
Yaani ni ishara, yeye ameamua, Mungu amemdhihirisha kwa ujasiri wake, pia amesimama. Wengine naye na ninyi Mungu amesema na ninyi kivingine vingine, ila hamna ujasiri kusimama. Ndugu zangu, kusimama hapa sio mchezo.
Amen.
Sisi wenyewe kwa sababu tulipakwa mafuta. Kama unabisha, inua mkono nikulete hapa uone. Kiswahili kinapotea. Macho ya watu haya. Haleluya.
Amen.
Kwa ninaamini kuna watu wengi Mungu amewatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine, na imekuwa hivyo. Kama mnaamini sema amen.
Amen.
Amen. Kuna ule wimbo Bwana u sehemu. Tunapoimba shika ile bahasha ya sadaka ambayo nimegawa jana. Naomba mlete vyombo hapa. Bwana u sehemu rafi ya. Shika sadaka ile, usimame nayo, usitembee kuja huku, usimame nayo kwanza. Safari yangu
Tatembea na wewe
tatembea nawe. Simama na ile bahasha tumegawa jana. Simama, nataka nikuombee. Shika ile bahasha, simama nayo. Nataka kutoa matamko.
na wewe katika safari yangu, tatembea na
Tate. Amen. Tulia kwanza, nataka niombe. Tafadhali, jana tumegawa bahasha. Simama niombe maombi kwa sadaka ambayo unayo. Jana nilisema tulitoa sadaka ile ya dharura ya ushindi, na sasa hii sadaka ya bahasha ni sadaka ambayo umetafakari, umetulia tangu jana, Roho wa Mungu amekuongoza nini cha kutoa, ndipo umeiandaa, unayo mkononi. Naamini hiyo hata unapomkumbusha Mungu hautasahau, maana umeiandaa kwa utulivu na unajua ni kiwango gani unaweza kumdai Mungu katamka nayo sadaka, kwa sababu unaikumbuka, umeiandaa kwa taratibu, kwa utulivu, na ukadai kile ambacho Mungu ambacho unatamani afanye. Lakini naamini kabisa tunapohitimisha kambi kesho, wengi sana mtaondoka na shuhuda katika maisha yenu kabisa. Hata kama msioshuhudia hapa, mtashuhudia makanisani mwenu yale Mungu amewatendea. Na nawapongeza viongozi kwa kuruhusu shuhuda. Shuhuda zinajenga. Ninaamini hata wewe ulisikia, umesikia ujasiri na umejengwa, na wengine watashuhudia makanisani mwao na kadhalika. Jina la Bwana libarikiwe. Inua sadaka yako sasa. Nataka nikuombee. Sema, e Bwana wangu Yesu Kristo, sadaka hii nimeileta kwako. Nimetamka maneno mengi kwa ajili ya maisha yangu na familia yangu na afya yangu, watoto wangu, elimu ya watoto na mambo kadha wa kadha. Ninapotamka hivi, sadaka hii uikumbuke, ikanene, ikanene kuliko nilivyonena mbele zako, kama nyakati za Kornelio, ikawe ukumbusho, ukanitendee zaidi niwazavyo, zaidi ya nilivyoomba, kwa utukufu wako. Kila adui, kila upinzani ulioinuka kinyume na mimi, ukasambaratike kwa njia saba, ukaanguke na kupotea Kama ambavyo Wafilisti walianguka na kupotea mbele ya Israeli wakati wa Samueli. Asante kwa kuwa Mungu, ninaamini imekuwa hivyo katika jina la Yesu. Amen. Baba, natoa matamko ya baraka kwa watu hawa. Wape kushinda, wape kustawi kama mtende jangwani, wape uponyaji, wape ushindi mkuu, mkuki ya moto watangulie mbele yao. Yale wanayotamani kwenye maisha yao yakatimie. Wale waliolia kwa muda mrefu machozi yapangusiwe. Walio na maumivu yakatoweke. Walio na mambo yaliyowasibu Bwana ukawape faraja ya ushindi. Asante kwa kuwa Mungu imekuwa hivyo katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi tunakwenda kutoa sadaka hiyo. Bwana u sehemu ya rafiki yangu wewe katika safari yangu,
Tatembea
pamoja
na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe na yanikute mashaka sawa sawa na wewe, imba pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mashaka sawa sawa na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe, imba pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe.
Amen. Makofi mengi kwa Yesu aliye hai. Basi tunao muda mzuri wa kwenda mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Najua umeomba na kuomba, lakini bado tutaendelea kuomba. Ndio maana ya kambi ni yako, mwambie jirani yako, hiyo ndio maana ya kambi. Bandua, bandika. Tukitoka hapa tunaondoka tukiwa moto. Basi nakwenda kuomba. Mungu Baba yetu wa mbinguni, asante tena kwa sababu kwa neema yako umenipa tena kibali cha kusimama mbele ya watakatifu wako kwa hii madhabahu takatifu, ili niweze kunena kile ambacho umenipa kunena mbele ya watoto wako. Karibu Roho Mtakatifu uniwezeshe, kwa kuwa mimi siwezi, mimi sijui, ila kwa neema yako unanipa kujua kile ambacho nataka kusema na niwezesha pia kunena yale ambayo unataka niyanene. Karibu uniwezeshe katika jina la Yesu Kristo, amen. Tutajifunza somo angalau kwa kifupi, alafu tutaenda kuomba jioni ya leo, kwa sababu ratiba yetu leo mpaka saa 12 tutakuwa tumehitimisha maombi.
Naomba nipe usikivu, tuende pamoja na tusikie neno, alafu tutahitimisha kwa maombi. Najua mmeombea mambo mengi na yale ambayo mimi nitawashirikisha, ukiona limejirudia umeshaliombea, jua Roho Mtakatifu anataka tuendelee kukazia hapo, kuna jambo la msingi. Sawa sawa, eh? Si ukasema mbona hii tumeshaliombea? Roho wa Mungu hata kama unaombea hitaji fulani, labda unaombea watu mambo fulani, unashangaa unaenda unarudishwa kwa mtu fulani, unaenda unarudishwa pale, jua hapo kunahitajika maombi mengi. Si kama unanielewa? Unaweza kuwa unaomba mahitaji mbalimbali, unashangaa unapelekwa kwa mtu fulani au unapelekwa kwenye kanisa. Kila ukiombea kwaya unaombea unarudishwa, unapelekwa kwenye kanisa au kwa mchungaji au kwa mchungaji au unapelekwa kuombea kwaya fulani, jua hapo kuna kitu kinahitajika maombi ya kutosha. Kwa hiyo tutakaposhirikisha mahitaji, ukiona kitu nimekisema mmeshakiombea, jua Roho Mtakatifu ameona turudie tena kuongeza nguvu. Tumeelewana mpaka hapo? Somo letu ni nguvu ya maombi ya kufunga. Nguvu ya maombi ya kufunga. Maombi ya kufunga yana nguvu ya ziada kuliko maombi ambayo sio ya kufunga. Maombi ya kufunga kama ambavyo leo tuko mbele za Bwana kwa kufunga, yana nguvu ya ziada kuliko maombi ambayo siyo ya kufunga. Kwa wale ambao mmewahi kuendesha magari au ni madereva wa magari, mnaelewa ya kwamba kuna milima huwezi kupanda mpaka kwa gia maalum. Kweli sio kweli? Si ndio madereva, tuko pamoja eh? Kama unatembelea gia namba 4 ukatoka nayo Dar es Salaam naenda Mbeya, inawezekana mlima Kitonga usivuke. Lazima kila mlima kuna gia yake. Kama mlima ni mkubwa, unahitajika gia yenye nguvu ya kulipandisha gari katika huo mlima mkubwa. Halo? Kwa mfano kama unatokea Tabata kuelekea Bonyokwa kuja Kimara, kuna mlima mmoja mrefu sana pale. Ule mlima usipobadilisha gia maalum ambayo inapanda milima, huwezi kupanda. Kwa hiyo maombi ni kama gia kubwa ya kupanda milima mizito. Kwa wewe uliyefunga leo, ninakupongeza, hongera. Nasema hongera. Kwa hiyo haya maombi ni ndio maana katika Biblia kwenye Mathayo sura 17. Mathayo sura 17 mstari wa 21. Ndio maana maandiko yanasema hivi, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Turudie wote, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kwa nini Yesu anasema namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga? Maanake kuna vitu vingine vinaweza vikawezekana vikatoka hata bila kufunga. Lakini kuna vitu vingine huwezi kuona matokeo makubwa mpaka umeingia maombi ya kufunga. Kwa mimi nawapongeza viongozi kwa kuwa na ratiba ya maombi ya kufunga siku ya leo. Mimi naamini kuna yale ambayo yalikuwa hayawezekani yatawezekana. Kuna yale ambayo yalikuwa hawezi kuachia geti yataachia geti kwa maombi ya kufunga. Chapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Maombi ni muhimu sana kwa kila aliyeokoka. Maombi sio tu kwamba yanasababisha nguvu, bali maombi ni nguvu yenyewe. Maombi ni nguvu yenyewe. Maombi hasa ya kufunga huleta upenyo na ushindi wa kila siku. Kama mtu si mwombaji wa kufunga katika kusanyiko, katika kanisa, atakuwa ni mtu wa kukwaza wengine, atakuwa mwilini. Lakini mtu wa maombi ya kufunga, maombi hayo huleta upenyo na kukupa ushindi wako binafsi kwenye maisha yako, katika uhusiano wako na Mungu na utumishi wako mbele za Bwana. Na unapoomba katika udhaifu, mwingine anasema mbona sasa nimechoka, nimefunga, nimechoka. Sikiliza maombi yako hivi. Unaweza kuwa umefunga kabisa hata mwili hauna nguvu, ukaomba katika udhaifu. Naposema maombi ni nguvu, haimaanishi ukiwa umefunga utaomba kwa nguvu sana, hasa kama na masafa marefu. Wakati mwingine mwili unakuwa dhaifu, unalala kwenye mkeka, kwenye sakafu, tena unaomba tu maneno ambayo hayana nguvu sana. Siri iko hivi, unapenda kusikia?
Amen.
Kama unapenda kusikia sema ehe.
Ehe.
Unaweza ukaomba huku umechoka, lakini ninachomaanisha kwamba maombi ni nguvu, matokeo yake yanakuwa ya nguvu sana.
Amen.
Kwa hiyo hapa tutaomba, inawezekana usiombe sana, lakini tarajia matokeo ya maombi haya yatakuwa ya nguvu sana kuliko unavyoweza kufikiri wewe. Sema amen. Yanakuwa ni ya nguvu sana.
Wakati fulani kulikuwa na wachawi wametoka Tanga wanakwenda Kigoma. Kigoma kule ziwa Tanganyika sio mchezo pale. Kuna maeneo tunajua Tanzania kwamba hapa kuna madhabahu za kishetani. Tanga, Bagamoyo, ziwa Tanganyika, Gamboshi, Bagamoyo. Nitaje kwanza maeneo haya kwa sasa. Sema amina. Sasa hao wachawi wakawa wanatoka Tanga wanaelekea Kigoma. Walipofika Dodoma kulikuwa na watu wapo kwenye kambi ya maombi ya kufunga mlimani polini. Wako wanaomba, wanaomba siku tatu kavu, 3 days fasting. Walipokuwa wanaruka, yule mchawi sasa kishaokoka anashuhudia haya. Sasa tulipofika anga la Dodoma, usafiri wao ule wa ungo ukawa unatereza, wanataka kudondoka. Ikabidi wajue sababu ni nini anga hili halipitiki. Wale wana vipimo vyao vya kujua wapi nguvu inatoka ya kuharibikiwa kwao. Hivi kwa kambi hii wanajua moto unaoathiri jiji ya Dar es Salaam unatoka Sinza kwenye kambi la WWI. Jipigie makofi, wewe ni kamanda mmojawapo wa ushindi. Wanaelewa ukiona maombi yamezimishwa, hata kama ni kanisani au kwenye kikundi cha maombi ama kwa nakuwa, jua hapo tayari mnadhibitiwa, msikubali. Wale watu ungo unaenda unateza, nataka kudondoka. Anashuhudia anasema hivi, tuliamua kushusha ungo polini, tukakaa polini. Wanasema walikaa polini wanasubiri wana maombi wamalize maombi yao. Wakakaa polini siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Walipomaliza maombi wakarudi majumbani mwao, wakasubiria kama kupoe hivi, ndio baadaye wakarusha ungo, ungo kakubali, wakasafiri safari yao. Kwa mimi sina shaka kuna watu walikuwa wanasafiri angani wameshindwa kusafiri mpaka kambi liishe. Na sasa nawapa siri, hata tukirudi makanisani mwetu tuendelee kuwasha moto, wasubiri sana. Makofi na vigelegele kwa salia haya. Ndugu zangu watumishi wa Mungu wa mama mlioko hapa jeshi kubwa, maombi ni nini? Maana ya maombi. Tuangalie maana ya maombi. Najua tunajifunza mengi, tunajua mengi, lakini ongezea na hili. Maana ya maombi. Maombi ndugu zangu yana maana nyingi sana. Unaweza kuelezea sana maana ya maombi, lakini chukua na hizi chache ambazo nakupa sahihi. Maombi ni kusemezana au kuongea na Mungu. Maombi ni kusemezana ama kuongea na Mungu. Mtu anapoomba kwa imani huwa anaongea na Mungu akipeleka mahitaji mbalimbali mbele zake. Kwa hiyo maombi ni kusemezana ama kuongea na Mungu. Kwa tutakapoingia kwenye maombi ni saa ya kuongea na Mungu. Wewe unaongea na Mungu. Kwa nini tunasema unaongea na Mungu kwa imani? Kwa sababu humuoni kwa macho. Lakini nataka nikwambie, unapoongea yupo karibu na wewe kuliko unavyoweza kufikiri. Unajua mwingine anaweza kusema labda Mungu hayupo, labda yuko mbali, nikamtafute Mungu. Ndio hao unakuta wanaangukia kwa manabii wa uongo ili wakatabiriwe. Nataka niwaambie, tangu ulipookoka wewe ni mwana wa Mungu. Una haki ya kuongea na baba yako. Na Mungu si kiziwi hata asikie. Mungu anakusikia, na hata jioni ya leo Mungu atakusikia kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Kwa mfano kitabu cha Isaya. Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Biblia inasema hivi. Isaya 1:18. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu japokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Mungu anasema njooni tusemezane. Kama mtu hapeleki mahitaji akaomba, shida ni ya Mungu au shida ni ya kwake? Shida ni ya Mungu, shida ni ya kwake. Alaumwe mchungaji? Alaumwe nani? Wewe humsemi na Mungu wako. Mchungaji tu, machungaji tuna sehemu yetu na wewe una sehemu yako. Yaani hata kuomba ukiwa nyumbani kwako unashindwa mpaka kila kitu fanyiwe na mchungaji. Hapana, ukiokoka unakuwa. Haleluya.
Anasema njoni tusemezane. Mungu anatukaribisha, njoni tuongee, tusemezane. Hata kama ungekuwa ni dhambi, japokuwa nyekundu, njoni tusemezane. Kwa hiyo maombi ni kusemezana au ni kuongea na Mungu. Tunaona pia katika Wafilipi 4:6, kitabu cha Wafilipi sura 4 mstari wa 6, maandiko nasema Wafilipi 4:6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Kumbe mambo tunapokuwa nayo magumu kwenye maisha yetu, changamoto za kiafya, kifamilia, za kitaifa, za kidhehebu na changamoto kadha wa kadha tunapokuwa nazo, Mungu anasema tusijisumbue kwa neno lolote. Ni ajabu kuona na mtu aliyeokoka anasema nina stress, pressure imepanda, kuna changamoto napitia, nina stress. Hapana, Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Swala ni kwenda kuongea na Mungu, mwambie ile shida inayokusibu Mungu aijue kwa kumweleza. Mungu akijua, swala sio wewe kumwambia Mungu fanya fanya. Ukishamwambia Mungu anajua namna kushughulikia. Sema amen. Mimi niliwahi kuona jambo ambalo Mungu alinifariji. Wakati fulani nilikuwa nimesafiri kihuduma. Tulimpokea agent kanisani bila kujua. Kwa sababu yule mama alipokuja kanisani alifanya kwamba ametoka Uislamu, sasa akaokoka, na tukaamini kaokoka kweli. Na akasema ameongozwa na Mungu kuja, na niliona kanisa kwenye ndoto, akaja mpaka kanisani. Tukasema jamani, mshirika si ndio huyu sasa? Tukampokea. Tukampa na kitengo cha kuuza maji kanisani, maana tuliona huyu ila kae sawa. Yule mama bwana nafikiri alipewa time kwamba ukae kwa muda fulani, alafu kitoka, alafu baadaye ulipue bomu. Tulikaa naye si miaka miwili, hata sikumbuki vizuri. Yule mama alikuja kuondoka kanisani, akaenda kulisema kanisa vibaya sana. Akasema niulizeni mimi nilikuwa nasali pale, pale kuna uharibifu mabaya 1 2 3. Taarifa ziliponijia kwa namna yule mama alivyokuwa amevikwa roho na Lucifer, yale aliyokuwa anayaongea yangesababisha washirika sio tu walioko nje wasingekuja tena, hata walioko ndani ni wachache wangebaki wenye imani tu. Nadhani wa mama wachungaji mnaelewa ninapozungumza hayo. Nadhani mnaelewa watu wa Mungu. Jambo lile liniumiza kupita kiasi. Unajua sisi wachungaji mpaka kanisa limesimama tumesafa sana. Tumepita sana. Si ndivyo mama wachungaji? Ukiona kanisa limependeza, mchungaji amepitia magumu mengi. Ndio maana ukipewa madhabahu wewe ni mtumishi, hubiri kwa unyenyekevu. Mimi kama nikija hapa Sinza, Chubwa ni kaka yangu kabisa, lakini siwezi kujimwambafai. Na heshimu kazi ambayo Mungu amempa Sinza. Nitakuja kwa adabu na heshima. Sema amina. Siku moja Chubwa hapa, siku moja amezungumza kama Mabuga, mimi namfahamu tangu anatambaa. Wangapi alikuwepo siku ile? Alisema Mabuga namfahamu tangu na watu wakacheka sana. Kweli ameninyanyua mimi hivi mnatambaa. Kwa ni kakaangu. Baba yake na babangu walikuwa marafiki hivi damu damu. Jina la Bwana libarikiwe. Babake daktari wa mifugo, babangu daktari wa mifugo, babake daktari wa binadamu. Wakawa pamoja, wakafanya kazi pamoja. Kwa Chubwa ni kaka yangu, lakini namheshimu na naheshimu kazi ambayo Mungu amempa mahali hapa. Mshangilie Bwana kama kofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukiona kazi ipo, hata kama wanaabudia kwenye mabati, heshimu ile kazi kufika pale ilipofika. Na wewe mshirika, watie moyo. Watie moyo. Watie moyo. Yule mama kawa anasema ya hovyo. Sasa wale watu ambao wako kinyume na kanisa, maadui wa kanisa, wakashangilia. Ama njooni niwaeleze, pale hamna kitu. Moyo wangu uliumia. Unajua kuna vitu vikiongelea unawaza ni ukienda kupangua ni kama wanajua unatetea tu kwa sababu umeumbuka, si ndivyo? Ilibidi niingie kama mama, twende tukamlilie Bwana. Tuliingia kwenye maombi, kusemezana na Mungu. Niliongea maneno mazito, maana nilimkumbusha Mungu tarehe aliyonitokea, aliyotuita, alikotupitisha, ahadi. Yani nikamkumbusha Mungu hata zile sadaka ambazo nilitoa. Ndio maana aliyosoma na jana. Hey, hakuna kitu Mungu alinijibu kwa fasta katika historia ya maisha yangu kama hilo.
Unapenda nikwambie Mungu alijibuje? Siku moja nimekaa ofisini, akaja mtu kuniambia, baba mchungaji, sema unamfahamu yule mama alikuwa anatukana vibaya kanisa aliondoka hapa, kumbe alikuwa ni aje? Sema namfahamu sana, yuko hapo nje anataka kukuona. Hata hivyo alinifuata nyumbani akasema, natamani kwenda kwa mchungaji lakini naogopa, nimechoka haya mateso. Akamuuliza mateso gani? Sasa mwenzako, tangu nilipoongea yale maneno silali. Hulali kivipi? Asema mimi kila tunapoangalia TV ile BBC saa 3 nikienda kulala tu, nikilala fimbo zinaanza mpaka asubuhi. Hebu mpe Mungu wa majeshi aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi naambia wana AGT, tulia AGT, Mungu yupo katikati ya wana AGT. Mbaya zaidi, huyo mtu anayempiga hamuoni, ila anasikia sauti. Halafu anayepiga fimbo hapigi kama walimu wa shule ya msingi tulipokuwa tunasoma sisi zamani, anapiga bila mpangilio. Fimbo inapiga kwenye macho, kwenye makalio, kwenye mdomo, kwenye kichwa, kwenye mikono, kwenye mgongo, kwenye mapaja, kwenye vidole, halali mpaka asubuhi. Yuko hivi. Sasa yeye akajifanya hataki kusema. Maana akisema kama anampaisha Mabuga, watasema tu. Haleluya, haleluya. Nisikia vigelegele vya washindi wa hali hapa. Haleluya. Sasa yule mama kumbe akawa hasemi, anaenda kwa wifi yake ambaye alikuwa mshika wetu, anakaa anaangalia TV, wakafikiri ni BBC, BBC naisha yupo, eti anaangalia season. Maana hata sizifahamu season. Nyinyi mnazifahamu? Anaangalia hii saa 5 inaenda sasa, wifi toka tukutaka kupumzika, bado namalizia hiyo movie. Kumbe anaogopa kulala. Mwisho akachoka, akamwambia ninapigwa mimi, akamwangalia Rama. Si napigwa, naambiwa, sauti inaniambia rudi katubu kwa mtumishi wangu. Nenda katubu kwa mtumishi wangu. Sasa mimi naendaje? Nenda sasa. Anaogopa. Yale ndio anasema ninawezaje kumface mchungaji Mabuga? Nitakupeleka. Huyo wifi yake alikuwa mshika akamleta. Ndio siku hiyo ananikuta ofisini. Alipofika ofisini mimi nikasema ni fulani. Akasema ngoja aje nisikilize hivi alianzia wapi. Amefika mbele yangu pale ofisini, alifika na kuanguka miguu chini, kichwa chini ya miguu yangu. Analia kama mtoto mdogo. Mchungaji nisamee, mchungaji nisamee. Ui. Nikamwambia inuka kwanza ukae kwenye kiti. Unajua toba zingine tusifanye haraka haraka. Toba nyingine wapendwa tusifanye mpaka umuulize adui yako, wewe ulianzaanzaje kwanza? Mtu mmoja aseme amina. Mtu mmoja aseme amen. Yule mtu kaa kwenye kiti sasa unisikilize. Niangalie usoni. Hapana baba. Kuna vitu shetani anawatumia watu mpaka baadaye wanaona aibu. Nikamuuliza ilikuwaje? Akasema hivi, shetani tu. Hebu niambie sasa, shetani mkutanaga wapi? Njia panda ama sokoni? Na alikutuma kazi gani? Baba ni shetani, nisamee tu, ni shetani. Kaambia sikiliza, wewe uliwezaje kutunga uongo? Ulipewa shingapi ili ulibomoe kanisa? Nikamwambia sikiliza, kanisa hili sio la Mabuga, limejengwa juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu kamwe haitalishinda kwa jinsi ya haitalishinda. Wanaweza kainuka watu kinyume na kanisa lenu, hawatafanikiwa, watasema watapotea, lakini kanisa itasonga mbele. Na sisi mpaka leo tunasonga mbele. Tulikuwa na ibada moja, sasa tuna ibada mbili. Wewe acha kabisa bwana, wewe acha kabisa. Yesu ni Bwana wewe. Nasema Yesu ni Bwana wewe. Haleluya. Ni sawa sawa na chama cha wamama kanisani ama jimboni au kanda au taifa. Mtu akiwa kinyume na uongozi hatafanikiwa. Utapotea, kazi itasonga mbele kwa jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja piga makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa sababu kusamehe ni sheria ya Bwana. Kwa sababu kusamehe ni sheria ya nani? Ilibidi nisamehe tu. Nikamwambia nimekusamehe, lakini lazima ukatubu kanisani. Maana aliyechafua kwenye media anatengeneza kwenye media.
Aliyechafua kwa kanisa zima anatengeneza kwa kanisa zima. Ya ofisini kwa mchungaji ni yale ya madogo madogo. Umechafua. Akasema sawa mchungaji. Akaenda Jumapili moja akajiunga nao toa ushuhuda, naye akaforeign kwenye shuhuda. Watu wakafikia na ushuhuda, kumbe mimi nafahamu nataka kutubu. Akashika maiki, wapendwa katika Bwana. Watu hata waitikii. Wanajua huyu si Sanibalati huyu. Mimi mnanijua, kimya, washika amekasirika. Yale yote mnayosikia ndugu zangu ni shetani tu, naomba mnisamehe. Washirika kimya. Ibidi nisimame, mnamsamehe? Amen. Wakamsamehe. Baadaye akaniambia, mchungaji, kwa jinsi nilivyochafua hali ya hewa, naomba kibali nikasali dhehebu lingine nitoke hapa. Nikamwambia sawa kabisa, nenda. Alipoenda kwingine kusali akawa mnyenyekevu. Alipotaka kumweka kuwa shemasi, wakasema hatukuweka kuwa shemasi, tujue ulikookokea, baba yako wa kiroho anakufahamu kweli umetoka vizuri. Akanipigia simu, sasa mchungaji, kule huko anataka kuwa shemasi, lakini ameniambia nikuulize wewe unataka kusema sasa. Nikamwambia waambie tu wakuweke kuwa shemasi, tulishamaliza. Mpaka leo ni adabu mtindo mmoja. Alafu tangu ule ushuhuda washirika wana adabu. Amen. Ndipo nikajua kuna faida ya kumwambia Mungu shida zako. Mtwike Mungu fadhaa zako, siwatishe wanadamu wewe. Kuna watu wengine akiwa na changamoto, mume wangu hivi, anapeleka mashosti, mnaita nini mashosti? Hiyo lugha zenu mimi hata sijui, baba tuzijui sisi. Mnapeleka mashosti, lugha za wanawake hizo. Mnapelekea mashosti. Kumbe shosti mwenyewe ukishampa mgongo naye anapelekea shosti wake. Unakuta habari zimezagaa, aliyeokoka anapelekea wana maombi wanao waliozama, na anamwambia Mungu katika maombi. Mtwike Mungu fadhaa zako wewe. Sema amen. Haleluya. Lakini maombi pia ni maombi, ni kuliita jina la Bwana. Yaani maombi unalitia jina la nani? La Bwana. Maombi ni kulitia jina la Bwana. Mtu anapoomba analitia jina la Bwana katika mahitaji aliyonayo. Maombi lazima yaombwe kupitia jina la Yesu. Tulipita sehemu moja kuta dhehebu lingine, si ni imani gani ya mitume huko, wanaomba kupitia jina la huyo kiongozi wao wa hiyo mitume yao. Imani potofu hizo. Tunaomba kupitia jina la nani? La Yesu, sio la Bikira Maria wala sio la nani. Ni kupitia jina la Yesu. Ndio maana yake. Kwa sababu ukiangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 4 sura 25 mpaka 26, Biblia inasema Adamu akamjua mke wake. Mwanzo 4:25 mpaka 26. Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanaume, akamwita jina lake Seti, maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili. Kwa sababu Kaini alimuua Seti na akazaa mwana akamwita jina lake Enosh. Hapa maandiko yanasema hivi, sema nyuma yangu, hapo ndipo watu, sema hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Kwa hiyo unapoliitia jina la Bwana ni maombi. Maombi ni kulitia jina la Bwana. Unaomba katika jina la Yesu aliye hai na si katika jina lingine. Wakorintho wa kwanza 1:2, Wakorintho wa kwanza 1:2, maandiko yanasema hivi. Wakorintho wa kwanza 1:2, kwa kanisa la Mungu lililopo Korintho, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote walioliita jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu, Bwana wao na wetu. Kwa Mungu wetu ni Bwana wetu. Tunapaswa tunapoomba tunaliitia jina la Bwana. Na unapoomba Mungu anasikia na Mungu anatenda. Biblia inasema yote myaombayo aminini kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Oh, haleluya. Kwa ninaamini yale tumeomba na yale ambayo tutayaomba saa hii muda si mrefu Tunaamini nayo yatakuwa yetu. Mimi nawapongeza viongozi waliotangulia kabla ya viongozi waliopo sasa kwenye maeneo yote. Matokeo haya tunayoona ya idara ya wanawake, tunapoyaona ya matokeo ya kanisa letu la EAGT, ni matokeo ya maombi yaliyotangulia kwa waliotangulia. Sema amina, tuwapigie makofi waliotangulia kwa Bwana. Kwa tunaamini kama Yesu atakuwa hajarudi miaka 30 ijayo, 20 ijayo, kutakuwa na matokeo makubwa kwa sababu ya maombi ya siku ya leo pia yakiwemo. Vigelegele kwa Yesu aliye hai. Kitabu cha Yohana 14:13, maandiko nasema Yohana 14:13, Yohana 14:13, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Hasemi mkiomba kwa jina la ukoo, mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Omba unapoomba katika jina la Yesu, hapo ndipo Mungu ana haki ya kuweza kujibu mahitaji yako. Kama ukiandika barua ikawa haina muhuri, hiyo barua ni batili. Hali kadhalika maombi yasiyotiwa muhuri na jina la Yesu, haya maombi hayashughulikiwi kirahisi. Haleluya. Namba 3, maombi ni kumwita Bwana. Namba 3, maombi ni kumwita Bwana. Tunapomwita Bwana, haya ndio maombi. Tunamwita Mungu afanye jambo fulani, tunamwita Mungu, tunaliitia jina la Bwana au tunamwita Mungu. Biblia inasema katika Zaburi 118:5, katika Zaburi 118:5 Biblia inasema, katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu akaniweka panapo nafasi. Sema, katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu akaniweka panapo nafasi. Daudi katika shida yake alimwita Bwana na Mungu akamweka panapo nafasi. Maombi. Alikuwa ni mtu wa maombi Daudi. Hakuweza kwenda kupigana vita na Wafilisti mpaka ameomba kwa Mungu, Mungu ampe kibali. Hakuna alifanya mpaka muulize Bwana. Ile kumwita Bwana ndiyo maombi yenyewe. Tutakapomwita Bwana mahali hapa, Mungu atatuitikia, atatufanyia panapo nafasi kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Kama ambavyo ukiwa na shida unaweza kumwita mtu akusaidie, nasi katika shida zetu tunapaswa kumwita Mungu kama vile Daudi alimwita Mungu na Mungu akamtendea mema. Bwana akamjibu akamwekea panapo nafasi. Baada ya maombi ya siku ya leo, ni maombi yangu na wewe, Mungu akuweke panapo nafasi. Maombi haya yalete kitu cha tofauti kwenye maisha yako, kwenye kazi ya Bwana, kwenye makanisa yetu, kwa jina la Bwana wetu Yesu aliye hai. Namba 4, maombi ni silaha wakati wa vita. Maombi ni silaha wakati wa vita. Tunapokuwa katika vita, hatupasi kukata tamaa, bali ni kuingia katika maombi. Tunapokuwa katika vita, hatupaswi kukata tamaa, bali ni kuingia katika maombi, kwani maombi ni silaha ya ushindi. Sema amen. Silaha ya nini? Ya ushindi. Ngoja niwaambie, kuna mchungaji wetu mmoja kule Arusha. Yule mtumishi wa Mungu, kiwanja alichokuwa anafanyia ibada alikuwa amepewa kwa muda. Sijajua wale watu walimsukasuka, na alikuwa Masai mwenye kiwanja. Sijui walimsukasuka bwana walifukuze kanisa. Sasa mbaya zaidi akaenda kuambia Jumamosi, siwatai kuanzia saa hii mtoke. Akamwambia kuanzia saa hii ondokeni hapa, kesho nisiwaone. Na leo ni Jumamosi, kesho Jumapili, anapeleka wapi washirika? Niwaambia jana, jambo linalomuumiza mchungaji au mchungaji ni kanisa linaposukwasukwa. Nikasema watieni moyo hawa, ni watu wa thamani machoni penu. Haleluya. Mchungaji anaambiwa kuanzia leo ondoka hapa, na hawakuwa na mkataba wa kisheria. Mchungaji sasa, Masai ndugu yangu, mimi nitawapeleka utajua mwenyewe, ondoa hawa watu watoke, leo siwataki na kesho nisiwaone. Mchungaji anawaza nifanye nini? Mchungaji na mama wakaenda kumlilia Mungu.
Wakaliitia jina la Bwana kama silaha ya vita. Maana ile ilikuwa ni vita ya kiroho, kulipepeta kanisa, kulipiga kanisa. Kwa sababu hata Yesu alimwambia Petro, nimekuombea, shetani amekusudia kuwapepeta kama ngano, lakini nimekuombea wewe utakapoongoka waimarishe wenzako. Siku zote adui shetani hata utafuta kulipiga kanisa ili kuliteteresha ama kupiga chama. Lakini yule mchungaji alijua kwamba maombi ni silaha ya vita. Akaingia kwenye maombi na mke wake usiku, maana sio wakati wa kuwapata waumini, ilibidi waende kulilia Mungu. Wakati wanaomba, imefika asubuhi, wakasema basi ngoja tuone Mungu atajibu nini, maana hatuna mahali pengine pa kuabudu kwa haraka haraka. Kabla hawajaamka ile saa 11 kuelekea saa 12, walimuona yule Masai amekuja na gonga mlangoni, gongo gongo, chungaji, chungaji, fungua mlango. Chungaji anasema, kwani jamani Masai, kwani usinivumilie mpaka saa 4 nikutane na waumini ndio niwahamishe? Mbona nijia usiku usiku? Ah, sio hivyo. Nitaka kwambia sitaki huyo Yesu wenu mmemtuma aje nyumbani kwangu. Huyo Yesu wenu simtaki Yesu. Endeleeni kuabudu bure. Mimi sitaki Yesu wenu. Yesu wenu asije tena. Kumbe mzee wa siku alimtokea nyumbani kwake yule mwenye kiwanja. Amchapie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Kumbe Yesu alienda kwa Masai. Sasa Masai hakutoa ufafanuzi Yesu alijidhihirishaje, aliongea nini. Yeye akasema huyo Yesu wenu sitaki tena nifuatefuate. Kama ni kiwanja endeni kuabudu wasi wade hata senti. Mimi msini, lakini Yesu wenu tafadhali asirudi tena. Oh, Yesu ndiye mwenye kanisa. Yesu ndiye mwenye idara ya WWI. Yesu ndiye mwenye kanisa. Maombi ni silaha za vita. Mchapie Yesu makofi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu angalia Waefeso 6:11 inasema hivi. Efeso 6:11 tutaruka 18. Biblia inasema hivi. Inasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga. Moja ya silaha ambazo zimetajwa ziko nyingi, lakini silaha ya maombi ni kubwa sana. Kwa sababu gani? Ule mstari wa 18 anasema hivi, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Ndugu zangu, hii silaha naipenda. Hii silaha haijawahi kupiga pembeni, inatufua sawa sawa. Hii silaha tuipigie makofi, silaha ya maombi. Yaani hii silaha naipenda wapendwa. Haleluya. Haleluya. Hii silaha inapiga kweli kweli kabisa. Naipenda silaha hii. Mimi wakati fulani tulipakana na nyumba moja ambayo huyo mwenye nyumba ni kama na ushirikina. Sijajua kile chumba kilielekana na kile vilikuwa vimeelekeana na chumba changu cha maombi nyumbani kwangu. Kila tukiomba tunasikia kama kitu kinakata kamba. Na chumba hicho hakifunguliwi. Sisi kulikuwa na msukule. Hatujui. Huyo mtu haongei na sisi, ametukasirikia, hatujapigana, hatujamtukana, ila ana hasira. Mwisho akamwambia watu ambao tunaheshimiana nao, akamwambia huyo mchungaji mimi namchukia, hafai huyo mchungaji. Tukauliza shida yake ni nini? Tukajiwaza huenda kile chumba ambacho vimeelekeana madirisha na chumba chetu cha maombi, huenda mle kuna vitu vya ushirikina, maana tumesikia kuna chumba hakifunguliwi. Kumbe haikuishia hapo. Akapanga mipango ya kuniua mimi. Lakini kichawi, sio kuteka, kichawi. Sio julikana, kichawi. Sema amen. Sema amen. So mimi ninachofurahia, ukiwa connected na Mungu, hakuna jambo kubwa gumu litafanyika kwako bila Mungu kulifunua. Bwana akafunue mitego ya maadui zenu katika maeneo yote. Na ikawa hivyo katika jina la Yesu aliye hai. Sasa mimi nashangaa, nasikia sauti kabisa ya Roho Mtakatifu nasema hivi, wamepanga kuja kuua usiku wa leo. Na wachawi wa mtaa huu walishajaribu wakashindwa. Sasa amekuja kiongozi wao na amewaambia, nyewe mnaogopa nini? Twende leo, natangulia mbele. Siku hiyo hiyo mimi nikamwita kiongozi, mwenyekiti wa wamama wa WWI wa kanisani kwangu, Na mwenyekiti wa CGM, na walikuwa kama washirika kama watatu wanne hivi. Kipindi hicho mke wangu alikuwa na mtoto mchanga ananyonyesha. Kwa hiyo alikuwa ananyonyesha saa hiyo. Usiku kama tunaendelea na maombi, washirika kama watano tuko pale, watano tu ni washirikisha viongozi tu. Tukawa tunaomba, tunaomba hiyo saa 7:30, saa 8 hiyo. Tunaomba, tunaomba. Ghafla yule Roho Mtakatifu aliyeninong'oneza akaniambia, sasa wameshafika, toka nje ya geti. Nikafungua geti nikatoka, yeye anatoka. Nakutana na paka mkubwa anavingirika kama pia. Sauti kaniambia, tafuta watu katika hao watendakazi wako ama viongozi waje washuhudie, ili utakaposhuhudia wawe mashahidi kile ambacho nataka kufanya. Nikarudi ndani nikamwambia, njoni mwenyekiti wa kina mama na sije mwenyekiti, njoni. Walipotoka nje wakuta yule paka anaishiria, alafu akakauka kama aliyenaswa na umeme. Sauti kaniambia, huyu sio paka, ni kiongozi wa wachawi amekufa. Wanaoshindana na wewe watakufa kwa jina la Yesu aliye hai. Maana imeandikwa, washindanao na Bwana watapondwa kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Nikarudi ndani kwa ujasiri. Nimerudi ndani nikatangaza, jamani, kesho kuna msiba. Sasa mchungaji, umejuaje? Nani kafa? Sema sio kwamba nani kafa. Mimi nasema kesho kuna msiba. Msiba wa nani? Subiri ni kesho. Wewe nani kakwambia? Usiku saa 8 kuna simu imeingia. Nani? Sema tulieni mtaona kesho. Alfajiri washirika kaondoka. By saa 2 asubuhi tulikuwa na muumini wetu mmoja, mama mmoja alikuwa anafuma vile vikofia vya watoto vya kichwani vile. Anakuja kutusalimia kwa saa 2. Amefika pale ndani akasema hivi, mna habari? Sema hatuna. He, kuna msiba nyumba ya 5 kutoka hapa. Ya 5, nani kafa? Akasema simjui, lakini si mnajua kwenye msiba kuna makundi makundi ya watu. Na ndio wanamzungumzaga na marehemu. Yaani ukuta msiba umetokea kuna makundi makundi. Wengine wanasema marehemu bwana alikuwa anasoma. Kama ulikuwa na mambo ya hovyo hovyo, marehemu bwana. Yule bwana hamna. Alipata hela lakini hata kujenga hajajenga. Marehemu nasema siku ya msiba yale makundi makundi wanamsema marehemu. Haleluya. Sasa akasema nimekuta kundi moja wanaongea. Wanasema hivi. Sasa hawamjui kama ni muumini wangu. Wanasema hivi. Sasa shauri yake mwenyewe awamu hii kachezea pabaya. Eti kaenda kwa nyumba ile ile ya mchungaji ile ile. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Na awamu hii watakaochezea kwako watachezea pabaya. Nasema watachezea pabaya. Kuna wengine wanaingia makanisani ni maagent, wanatafuta mchungaji au mama mchungaji, watachezea pabaya. Watapigwa. Baada ya hapo heshima ikawepo mtaani. Nini? Wakaanza kusema haleluya. Hakuna shida jamani, tunapeana funguo za gari, tumsiwe na wasiwasi. Mnawaza muda umeisha, ni haujaisha. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio huko chini sasa tukaanza kusikia maneno. Hamna lolote, huyo mchungaji mchawi tu. Tumeitwa wachawi kwa sababu tuliwashinda wachawi. Yesu ni mchawi zaidi ya wachawi. Walipopambana na sisi tukaingia kwenye maombi, Bwana akapiga. Maombi yana nguvu ya kushinda vita kwa jina la Yesu aliye hai. Tuende hatua nyingine ndugu zangu. Tuende na muda. Maombi ni kinga wakati wa hatari. Maombi ni kinga wakati wa nini? Wa hatari. Sisi sio kama watu wengine, oh jamaa tuombee nchi, hali ni mbaya, lakini wanasema kwa mdomo, hamna kinachoendelea. Sisi ndio wa kukinga. Tanzania ni hatuna nchi nyingine ya kuishi. Tumepokea wakimbizi mbalimbali, nchi zote za kusini mwa Afrika wamekimbilia Tanzania. Sisi lazima tukinge hatari kabla haijatokea. Sema amina kubwa. Na leo tutatumia silaha hii kukinga hatari isiingie Tanzania. Allah, ukimbizi ni kitu kibaya sana. Mkimbizi. Mimi nimeshuhudia wakimbizi kule Kigoma, mkoani kwetu kule.
Mbizi unakimbia, mtu anakuambia tulipoteana na mume wangu sijui yuko wapi. Mwanangu alikimbia hivi, mimi nikakimbia hivi, nilipokuwa naruka maiti na damu barabarani, sijui wameenda wapi. Hajui ndugu zake wako kama kafa au la, hajui. Wengine katika kukimbia wanawake kabakwa. Ukimbizi haufai, sitaki kusikia. Tutakinga mambo mabaya kabla hajatokea katika taifa letu. Sema amina, amina, amina. Maombi yanafanyika kinga wakati inapotokea hatari. Yesu aliwasisitiza wanafunzi waombe ili wasiangukie katika majaribu. Maana yake ni kukinga. Maombi ni kinga. Mwingine ananiambia tuingie kwenye maombi, anasema kwani kuna shida gani? Usisubiri shida ingie ndio uombe. Mama mmoja eti maombi hataki. Yeye tu anabadilisha nguo. Mume wangu ananipenda, my sweet, my love. Kaniletea, anatisha wengine, kaniletea na nguo hii. Njoo kwangu uone store imejaa michele, vyakula, mandizi mpaka inaozea humo. Maombi hataki kushiriki. Ananata tu. Anataka raha tu. Kama ni praise anatamani ajiunge aonekana na sifu. Maombi aka kufunga aka. Shida ilipoingia ghafla, nilimkuta kanisani. Amelala na viringika, baba, baba, baba. Usisubiri kuomba wakati wa shida, weka kinga. Hello. Mama mmoja mwingine hana adabu. Vipindi vyangu nilikuwa narusha wapo radio, eti mama mmoja si katoka mkoa gani, eti anaambia, samahani mchungaji, niombee mume wangu katekwa na house girl, kamteka house girl mpaka kamhamisha, kampangia pembeni. Sasa mchungaji, funga siku 3 uniombee ndoa yangu. Nikasema huyu mama hana adabu, yani mimi ananifunga siku 3 wakati yeye aendee kupiga misosi, mimi nifunge siku 3 kweli? Jamani, hata kama ni watu wetu tumeitwa na Bwana, jamani, tuheshimiane jamani, tafadhali. Haleluya! Sema amina. Yaani wewe uniamuru siku 3. Wewe umekuwa Roho Mtakatifu. Mwambie jirani yako tuwe na adabu wakati mwingine. Tuheshimu watumishi wa Bwana. Sema amina, amina. Katika Luka 22:40, Luka 22:40 Biblia inasema alipofika mahali pale akawaambia, ombeni kwamba msiingie wapi? Majaribuni. Maombi ni kinga wapendwa. Tukaombe, amini sina shida. Amekaa tu kwenye television anabofya tu na remote yake. Yuko tu masaa 4 3 anaangalia TV. No. Siku moja nikawa naendesha gari, nikaona gari moja imeandika kwa nyuma, swali kabla. Habari ndio hiyo sasa. Omba kabla hujatafutwa na adui. Maombi ni kinga. Amen. Ni nini? Kinga. Tuende namba 5, maana ya maombi. Namba 5. Namba ngapi? Ah, kweli kumbe mko vizuri eh? Namba 6, maombi ni ufunguo. Maombi ni nini? Ufunguo. Chochote kilichofungwa na adui katika roho ambapo matokeo huonekana katika mwili kinaweza kufunguliwa kwa maombi. Mahali wamefunga, Mungu anafungua kupitia maombi. Biblia inasema katika Mathayo 18:18, Mathayo 18:18, amini nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa wapi? Mbinguni. Kwa maombi ni ufunguo. Leo tunaenda kufungulia mambo mengi katika maombi haya. Tutafungulia baraka katika taifa letu. Tutafungulia neema ya Mungu katika kanisa letu. Tutaendelea kufungulia, hata kama ipo tunaongezea, tunafungulia. Bwana aendelee kutenda mema kwetu. Sema amen. Namba 7, naenda haraka haraka tu ili tupate muda kuomba. Maombi ni mlango usiofungwa. Yaani ungefungua shetani hawezi kufunga. Maana Mungu ndiye anayefungua. Bwana akifungua hakuna awezaye kufanya nini? Kufunga. Maombi ni mlango usiofungwa. Maombi hayawezekani kuzuiliwa na mageti, vikwazo vya aina yote. Ni maombi yakiombwa Mungu anafungua, na Mungu akifungua hakuna wazee kufunga. Angalia hata Daniel alipoomba, mkuu wa Uajemi alijaribu kuzuia, hakuweza kuzuia kiuhakika. Mungu alituma jeshi, malaika Mikaeli akampiga, akaachia. Daniel akapokea majibu. Hata sisi hapa Kwa uwezo wa anga hatazuia maombi haya, kwa kuwa Mungu akisema ndio, hakuna wazee kusema hapana. Katika Matendo 12:5 mpaka 10 tunaona habari za Petro alipolindwa gerezani. Biblia inasema katika Matendo 12:5 mpaka 10, Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati ule Herode alipotaka kumtoa usiku ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango walilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, wakampiga Petro ubavuni, wakamwamsha akisema, ondoka upesi, minyororo yako ikafunguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge kavae viatu vyako. Akafanya hivyo, kisha akamwambia, jivike nguo zako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua kuwa ni kweli aliyofanywa na malaika, bali alidhani ya kwamba anaona maono. Walipopita lindo la kwanza, la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukafungukia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katika njia moja. Mara malaika wa Bwana akamwacha. Petro alikuwa amefungwa gerezani kwa sababu ya Injili, akafungwa jela, akatewa, akawekwa ndani, akafungwa kwa mikatale. Lakini Biblia inasema kanisa wakajifungia kwa mshirika mmoja, wakawa wanaomba kwa bidii. Wakati wanaomba, majibu Bwana kajibu. Alipojibu, malaika akaingia gerezani, akampiga ubavuni, inuka. Petro akainuka, vaa viatu tuondoke. Petro anashangaa, akamfuata. Lango la kwanza likafunguka, lango la pili likafunguka, hata lango la tatu likafunguka mpaka barabarani, geti kuu. Geti kuu likafunguke kwako kwenye maombi haya, likayafungukie mahitaji tutakayoomba mahali hapa. Sema amina. Swali inakuja, mbona malaika aliingia bila kufungua mageti, lakini wakati wa kutoka mageti alikuwa anayafungua ili wapite? Jibu ni rahisi, malaika hahitaji kufunguliwa mageti, lakini Petro alikuwa katika mwili, anahitaji mageti yafunguke. Mungu wa mbinguni atatufungulia mageti sisi watumishi wake ambao tuko bado duniani, tupate kupenya, tufikie ndoto ya Mungu, tuone kazi kishamiri. Sema amen. Petro anafika anawaambia wale watu wako kwenye maombi, ambia ndugu zangu, nimefika. Sema ombeni tu bwana. Kumbe Petro amefika. Oh, mageti yatafunguliwa katika maombi haya. Nihitimishe kwa kusema hivi, kufunga ni kuomboleza. Kufunga ni kuomboleza. Tumeona kwenye Biblia katika Yeremia 9:17 mpaka 18, wanawake waombolezao ni jeshi kubwa, waombolezao, tuwaite wanawake waombolezao. Andiko hili nimelitumia sana kama wanawake katika Yeremia 9:17 mpaka 18, sitaji kurudia tena. Nataja habari ya wanawake waombolezao. Na ndio maana ninyi akina mama mmepewa neema ya kuomboleza. Mmepewa neema machozi kumlilia Mungu kwa ajili ya watoto, taifa, watumishi, huduma, nchi, utumishi na kadhalika. Ninyi mmepewa kuomboleza. Kuomboleza kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya familia, na sio umbea na masengenyo kama mataifa wanawake wasiokoka, bali ninyi mmeokoka, mnaomboleza kwa ajili ya kazi ya Bwana ili isonge mbele. Sema amen. Sema amen. Ndugu zangu, tunakwenda kuomba muda si mrefu. Nataka niwaambie tunaanzaje maombi. Baada ya kujifunza angalau kwa sehemu, katika taifa letu kuna mambo yanafanyika mabaya ambayo sisi tusiangalie kwa jicho la watu wa mataifa, tuliangalie kwa jicho kama wana wa Mungu ambao tunaishi duniani. Amen. Kuna vitu vikifanyika, Mungu analikasirikia kanisa, hatujasimama kwenye zamu zetu. Biblia inasema hivi, nikataka kuipiga nchi, nikatafuta mtu mmoja mwenye akili atakayesimama mahali palipobomoka, nikakosa. Mungu anapokosa ndipo anapiga taifa, ndipo anapiga familia, ndipo anapiga nchi. Sisi hatuko tayari Mungu aruhusu mapigo. Sisi tuna akili. Ninyi wamama mna akili. Tukasimame mahali palipobomoka, tuiponye Tanzania, tuliponye kanisa la Bwana. Kama mnaniunga mkono sema amina. Ngoja niwaambie, Hakuna kitu kibaya kama mahali popote damu ikamwagika sio kuwa na hatia. Mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Hata kama anayeuawa ni mtoto mchanga, damu huwa inaongea mbele za Mungu. Na ile damu inapoongea inalalamika kwamba nimekatiliwa maisha yangu ya kuishi duniani. Damu inapoongea Mungu anaisikia. Na Mungu anafuatilia ailipizie kisasi. Kwa sababu maandiko yanasema kisasi sio juu yenu, ni mimi. Kama mnakumbuka wakati Kaini amemuua ndugu yake Habili, Kaini alijua ni siri na hakuna shida. Lakini cha ajabu Mungu anamwambia Kaini, mbona damu ya ndugu yako inanililia? Damu ya ndugu yako inani, maanake damu ya Habili ilikuwa inalia kwa Mungu kwamba mbona ndugu yangu Kaini ameniua, sina hatia. Mpaka leo kuna damu zimemwagika juu ya taifa hili. Nilisikitika niliposikia mtu mmoja ananiambia kule kwetu Temeke kuna mama mmoja, si ni kahaba, bamedi mmoja alikuwa anajisifu eti nimetoa mimba 8. Damu inapomwagika, damu inapomwagika, msione yule kahaba aliyetoa mimba tu, ardhi inayopokea damu nayo inapata athari. Nayo inapata nini? Athari. Ngoja niwaambie, hata Daudi alipokuwa anaua Wafilisti aliwaua kwa agizo la Bwana. Agano la Kale kuwapiga maadui haikuwa issue, haikuwa tatizo. Lakini angalia, Daudi anataka kujenga hekalu, Mungu akamwambia no, stop. Huwezi kujenga hekalu maana mikono yako imemwaga damu nyingi. Daudi hakujenga hekalu, japo aliua kwa maadui kwa agizo la Bwana, lakini damu aliyomwaga ni nyingi. Mungu akamwambia huwezi kujenga hekalu takatifu, mikono yako imemwaga damu. Kuna vigesti bubu hapa Uswahilini, Tandale, Buguruni, huko kwa Mnyamani, maeneo mbalimbali. Vigesti bubu na pia vidispensari uchwara. Kazi zao ni kutoa mimba. Wale watoto wangekuwa marais baadaye, huenda wangekuwa wachungaji kama sisi, wangekuwa mama wachungaji, wangekuwa wainjilisti, wahubiri. Damu zao zilikatiliwa zikamwagika chini, sauti zao zinasikika kwenye ulimwengu wa roho na Mungu anazisikia. Kuna watu wamekufa, unakuta mtu ametekwa, hatujui ametekwa na nani, anaburutwa, mtu amekufa, damu zimemwagika. Damu inapomwagika huwa ina kawaida ya kuongea. Sisi kama kanisa tunapasa kuomba rehema, kumulilia Mungu aliye hai atusamehe. Usema mimi sijahusika ni wala. Mungu haangalii wapagani, Mungu analiangalia kanisa lake, anaangalia watu wenye akili wa kutambua majira na nyakati kama wana wa Isakari. Kabla ya kupeleka mahitaji yoyote, tunapasa kuomba rehema. Kuna mambo mengi yanafanyika, mengine hata ya kutoa kafara. Kafara zinatolewa na zinatolewa juu ya ardhi ambayo sisi Mungu ametubarikia tukae. Tanzania ni nchi ya neema sana. Tumepewa bahari, tumepewa mito, tumepewa mbuga za wanyama, tumepewa maziwa, tumepewa madini ya kila namna, tumepewa madini pekee nchi nzima Tanzanite. Tumepewa vitu vingi, tumepewa na Mungu. Hii ni nchi yetu Bwana ametupa kwa neema. Sema amina. Niliendaga Malawi. Malawi nikakuta Malawi ukilinganisha na Tanzania, sisi tumepewa neema sana. Niendaga Burundi, sisi tumepewa neema sana. Hata Wakenya watukuti kwa neema tuliyopewa, wapendwa. Kwa tunapoona kuna vitu vinafanyika vinaweza vikasababisha hasira ya Mungu ikawaka juu yetu. Ngoja niwaonyeshe andiko ambalo unaposema haya mjue nini nazungumza. Wafalme wa Pili 24:4. Wafalme wa Pili 24:4. Wafalme wa Pili 24:4. Sema nyuma yangu, tena kwa ajili ya damu. Sema tena kwa ajili ya damu zisizo na hatia alizozimwaga, kwani aliuza Yerusalemu zisizo na hatia, kwani aliujaza Yerusalemu damu zisizo na hatia, wala Bwana hakukubali kusamehe. Hebu ona watu hao, huyu mfalme alimwaga damu nyingi zisizokuwa na nini, na Mungu akakataa kusamehe.
Damu ikimwagika katika taifa letu, usinyamaze kimya. Usinyamaze kimya. Madhara yake ni makubwa mno. Kabla ya kupeleka mahitaji mengine, tunaenda kuomba rehema kwa mambo yote yaliyofanyika juu ya ardhi ya Tanzania. Wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji na kafara ili wapate nguvu ya kupata kibali wawe viongozi katika maeneo tofauti tofauti, hasa mambo ya kiserikali. Hayo yote ni machukizo mbele za nani? Za Bwana. Kuna mfalme mmoja alienda kwa mganga kuuliza, Mungu akamwambia Elia, nenda kakutana naye. Kamwambia hivi, je, hakuna Mungu katika Israeli hata uende kuuliza kwa Beelzebubu? Kamwambia hata inuka atakufa. Kwa nini ameenda kuuliza kwa mganga wakati Mungu yupo? Saa imefika watu wajue Mungu yupo katikati ya watu wa Mungu, kwamba Mungu yupo katikati ya watu waliookoka, na pia wajue Mungu yupo katika AGT. Sema amina. Haya mambo ndugu zangu yanamfanya Mungu awe mbali na taifa, awe mbali. Hatuwezi kupeleka mahitaji mpaka tuombe rehema. Uko tayari kuomba rehema? Si kama umenielewa vizuri? Hayo yanachefua moyo wa Mungu kwa sababu imemwagika damu isiyokuwa na hatia. Laiti ungefunuliwa mambo yanayofanyika usiku wa manane, ungeogopa na kuogopa. E Mungu, tusamehe. Tuwe kama Yohana anasema tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Yohana alikuwa anatubu dhambi kwa kujumuisha na yeye yumo. Hiyo ni ishara ya unyenyekevu. Hebu twende tukaulalame, tumwombe Mungu rehema kabla ya kupeleka mahitaji. Twende tuombe sasa. Baba yetu wa mbinguni, Mfalme wa falme, wewe ni Mungu mkuu. Yako mambo yamefanyika juu ya Tanzania. E Mungu, yule mama, yule binti wa form 6 aliyekuwa mjamzito alienda kumtupa mtoto akamzalia chooni, akawa mnene, akaanza kumkatakata viungo ili kipaja kitumbukie na kimkono na kichwa. Yote haya yamefanyika juu ya ardhi ya Tanzania. Watu wametoa kafara, watu sio tu wanyama, hata watu. Watu wameuza nafsi zao kwa shetani ili wafanikiwe katika mambo ya muda mfupi duniani. Damu isiyokuwa na hatia zimemwagwa juu ya nchi, juu ya ardhi, na hasira yako Mungu imewaka. Unataka kuipiga Tanzania, unataka kuipiga Tanzania. Sisi sio bora kuliko Wanyarwanda waliokuwa ukimbizini, sio bora kuliko wale Wanyamulenge waliouana mwaka 94. Sisi sio bora kuliko Warundi waliokimbia nchi yao kwa miaka 10. Sisi sio bora kuliko Wasudani wanaomalizana. Sisi sio bora kuliko Somalia ambayo haikaliki. Ni neema tu Bwana, ni neema tu mpaka leo tupo tunaishi kwa amani. Lakini wako wachache ambao wanasababisha hasira yako Bwana iwake juu ya taifa hili. E Mungu, tunaungana na watu wenye akili, tusimame mahali palipobomoka. Kama nchi ikichafuka, tutaishi wapi? Tutafanyia wapi ibada? Watoto wetu watasoma shule ipi? Tutafanyia biashara wapi? Tutasafiri na magari yapi? Tutapataje passport za kuondoka nje? Tutapita wapi wakati nchi imechafuka? E Bwana, e Bwana, unamtafuta mwanamke mwenye akili mmoja atakayesimama mahali palipobomoka, aibebe nchi yetu ya Tanzania. Nchi yetu ikiwa na amani, na kanisa letu litafanya shughuli zake kwa amani, wahubiri watahubiri kwa amani, tutaabudu kwa amani. E Bwana, samehe Mungu, gairi mabaya, gairi mabaya Bwana, gairi mabaya. Oh Mungu, watu wengi walionyeshwa mabaya ya watu wengi walionyeshwa mabaya juu ya Tanzania yanayokuja. Wakasema Tanzania isipotubu na kujinyenyekeza, kuna wakati ambao mtatafutana. E Mungu, maombi ni kinga Bwana.
Tunaomba Bwana wa majeshi, mabaya haya yasitupate Baba, hayo mabaya yasitukaribie Tanzania. Tunaomba rehema Jehova, tunaomba rehema Bwana juu ya uharibifu wa kila namna ambao umeingia Tanzania. Watoto wetu wa kiume wamefanywa kuwa mashoga, wengine wamebakwa, vitoto vya miaka 2 vimebakwa na watu wazima kwa masharti ya kutaka kutafuta utajiri. Hayo ni machukizo na laana. Tunaomba rehema zako Bwana. Wako wapi wanawake? Wako wapi wanawake waombolezao? Wako wapi wanawake waombolezao? Wako wapi wanawake waombolezao? Wanawake wenye uchungu na taifa lao, wanawake wenye uchungu na kanisa lao. Wako wapi wanawake waombolezao? Oh, rabosika olienderebosaka baba. Oh, rabosaka raba. E Mungu, wewe umesema ya kwamba fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao, mkawaite wanawake waombolezao. Viongozi wa kanda amewaita wanawake wa kanda hii waombolezao ili waje wakutane mahali hapa Sinza kwenye kwa ustadi, ili waje haraka wakaomboleze, ili macho yao yachuruzikwe machozi, kope zao zibubujike machozi kama maji. Oh, rabo sakamoria. Oh Yesu, tunaomba rehema zako Bwana, kama watu wa Ninawi walivyosikia habari za Yona ya kwamba Ninawi usipotubu taangamia, wakafunga wakajifunga magunia kwa siku 3. Nasi tumejifunga kama wanawake wamejifunga leo kwa pamoja Bwana, wanaomboleza mbele zako, wanaomboleza mbele zako Bwana. Tunaomba rehema zako. Sisi kama wana EAGT, kama wanawake wa kanda hii, kwa sehemu yetu tunafanya wajibu wetu, wanafanya wajibu wao. Rikarabusi oraboshanderebo lianderebo sakababa. Oh, oh Bwana, gairi mabaya, gairi mabaya, gairi mabaya. Usitugeuzie kisogo Bwana kwa ajili ya watu wachache. Usigeuzie kisogo Baba kwa ajili ya watu wachache, kwa ajili ya damu iliyomwagika, kwa ajili ya mambo ya machafu yaliyoruhusiwa, kwa ajili ya mabaya ambayo yamefanyika. Tunaomba rehema zako Bwana, tunaomba rehema zako Bwana. Orabosika liandarabo shanderebosa orabosakaraba shandere lika orabosa oramosi orabo shanderebo horimosa karababa. O Mungu, ni wewe Bwana, ni wewe mfalme wa falme, ni wewe Mungu mwenye nguvu na uweza. Watoto wetu wameharibiwa, watu ambao tungewaheshimu ndio wanaharibu kizazi chetu. Uzao wa mwanamke, tumbo la mwanamke, watoto wameharibiwa. Watoto wa shule primary, chekechea wameingiliwa kinyume cha maumbile. Nani atawatetea? Nani atalia kwa ajili yao? Wale watoto, yule mtoto niliyempokea akajieleza, baba, nimebakwa na mtu kiongozi wa dini, ni twende wapi? Tuwafiche wapi? Mungu atavumilia mpaka lini? Mungu atavumilia mpaka lini? Oh, rabusa. Oh, oh. Ikiwa ndugu yako wa tumbo moja anaenda kwa mganga atafute utajiri akutoe kafara, watu watakimbilia wapi? Mungu anakasirika anapona damu inamwagika, damu sio kuwa na hatia, damu sio kuwa na hatia inapomwagika, Mungu anakasirika. Oh, rabosaka.
Riandarabosakamu. Oh Bwana, tunaomba rehema zako Bwana. Tunaomba rehema zako Yesu. Tusamehe Bwana wangu. Tusamehe mfalme wa falme. Tusamehe Mungu mwenye nguvu na uweza. Ni wewe uliye mfalme mkuu. Hapana Mungu mwingine aliye kama wewe. Oh rabo shakara baba. Oh rabo shanderebo. Laika. Oh rimo sakara baba. Oriandara baba. Oriandere mosaika. Mungu wa majeshi, mfalme wa falme, tunaomba rehema zako. Inawezekana familia yako iko salama, lakini wenzetu wengine hawako salama. Jirani yako alishaumizwa, alishakatishwa tamaa na maisha duniani hapa. Oh, haki yako iko wapi? Haki yako iko wapi? Damu isiyokuwa na hatia imemwagwa, imemwagwa. Watoto miezi mitatu, miwili, mitatu, minne, mitano wamemwagwa damu, hawakuwa na hatia. Kwa starehe zao anakufa mtoto. Damu ya inanena, mtu anakufa naongea. Kuna waliouawa huku wanakufa na laani Tanzania. Kuna waliokuwa wanapigwa nyundo, wanapigwa bastola, wanachoma visu huku wanatamka mabaya, wanalaani. Ndio maana mvua hainyeshi kwa wakati, ndio maana majira yamebadilika, ndio maana mimba zinatoka toka kwa watu katika maisha, ndio maana nazuka magonjwa yasiyoeleweka, ndio maana uchumi unashuka, ndio maana mali zinaibiwa na wageni katika himaya yako. Ni kwa sababu neema na baraka Bwana amezitowesha, kwa sababu hasira inawaka na bado kipigo ambacho Bwana anaweza kukiachia. Wako wapi waombolezaji? Wako wapi? Wako wapi wanawake wenye uchungu? Wenye uchungu, waombolezaji watakaolia kwa ajili ya Tanzania, ili haki tawale, amani endelee, watu wapendane, maovu yachukiwe. Horibosaka liandarabasaka moria. Oh Bwana, niwe mfalme wa falme. Oh Jesus Christ, ninaona kuna wanawake wako wameugua sana katikati yetu. Ninaona wanawake wachache ambao wameugua sana kupita kwa kawaida. Ninaomba ninyi wachache mliougua sana, jikongoje uje tuombe pamoja kwenye madhabahu. Kuna siri ya kuomba kwenye madhabahu, kuna siri. Hilo ni somo lingine. Ukiweza kugaragara garagara, mama yangu, mimi naelewa kuwa mkimbizi haifai. Hata kama ni wachache, waje tu wachache, msije wote, wachache tu wanatosha. Wachache wanatosha, wengine bakini kwenye viti. Nafasi singelitosha. Tulie. Tulie. Tulie mbele za Mungu. Hatuna mahali pa kulia. Tunamlilia Mungu, haja zetu zijulikane na Mungu aliye hai. Oh, tunatafuta uso wa Bwana. Hatutafuti vyeo, hautafuti heshima, hautafuti kujulikana, hautafuti kushangiliwa. Tunatafuta uso wa Bwana. Mungu aiokoe Tanzania. Mungu aponye taifa letu. Mungu atusaidie tupate viongozi wakati wa uchaguzi kwa taifa letu. Oh, rabo shandere. Oh, rabo shandere. Uko wapi Mungu wa Eliya uliomba mvua isinyeshe, haikunyesha? Uko wapi Mungu wa Eliya uliyefungua mvua baada ya miaka 6? Uko wapi Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo uliyewapiga Farao mapigo 10? Uko wapi Mungu wa Israeli uliyekausha maji ya bahari ya Shamu, uliyekausha mto Yordani? Uko wapi Mungu wa Joshua uliangusha ukuta wa Yeriko? Ikumbuke Tanzania, Tanzania yetu, Tanzania yetu, Tanzania yetu, Tanzania. Oh, rabo shakamori. Oh, Tanzania, Tanzania, tusaidie Baba, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Mungu, waponye watoto wa kiume na watoto wa kike. E Mungu wa majeshi, E mfalme wa falme.